Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema wakati umefika kwa Wazanzibari kuungana pamoja katika vita dhidi ya usafirishaji na matumizi ya dawa za kulevya pamoja na kuvitaka vyombo vya ulinzi na usalama kufanyakazi kwa weledi na ufanisi. Dr. Mwinyi ametoa rai hiyo leo katika kilele cha maadhimisho ya siku ya kupinga matumizi na usafirishaji wa dawa za kulevya duniani, hafla iliyofanyika katika ukumbi wa Sheikh Idrisa Abdul-wakil Kikwajuni jijini Zanzibar.
Nimeamua kwa makusudi kabisa sababu ya kuondoa taasisi hii muundo au kubadilisha muundo wa taasisi hii kutoka kwenye tume ya uratibu iwe mamlaka ya kudhibiti. Tunataka tutengeneze kama kikosi maalum cha kupambana na madawa ya kulevya. Kikosi hicho kitakuwa na jukumu kama alivyosema mkurugenzi mtendaji pale kwamba watakuwa na jukumu la kupeleleza wao wenyewe, kukamata wao wenyewe, kupeleka mahakamani wao wenyewe. Kwa hivyo ni chombo kitachokuwa ni cha kijeshi kabisa, na nataka niwaahidi kwamba kila itakapobidi na mtakapohitaji nitakuongezeni nguvu ili tupigane vita vya kikweli kweli.
Amesema ili kufanikisha mapambano dhidi ya dawa za kulevya kuna umuhimu wa jamii kuungana, huku akivitaka vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na taasisi nyingine zinazohusika na mapambano hayo ikiwa ni pamoja na Jeshi la Polisi, Mahakama na Ofisi ya Mkemia Mkuu kufanyakazi kwa misingi ya sheria na kuondokana na kasoro mbalimbali zilizopo. Pamoja na hayo, Dr. Mwinyi alisema wakati Wazanzibari wanaungana na mataifa mengine duniani kuadhimisha siku hiyo, wanapaswa kutambua kuwa kila mmoja ni muhanga wa athari zinazotokana na biashara hiyo haramu kiafya, kiuchumi na kijamii. Alimalizia kuwa matumizi ya dawa za kulevya katika jamii husababisha kuongezeka kwa vitendo vya uhalifu kama vile wizi, unyang'anyi, matukio ya vifo, ajali, magonjwa ya akili na kujamiiana, ulemavu pamoja na kuongezeka kwa umasikini.